Makofi katika ukumbi wakati Idris na mkewe Sabrina wakipokea tuzo hiyo kwenye hafla iliyofanyika mjini DAVOS nchini Uswisi kunakofanyika jukwaa la uchumi duniani WEF. Tuzo hii ya WEF hupatiwa wasanii na viongozi wa kitamaduni ambao mchango wao muhimu kwa jamii umeleta mabadiliko chanya katika kuboresha hali ya dunia. Tangu kuteuliwa kuwa mabalozi wema, Sabrina na Idris wamekuwa wachechemuzi wakubwa wa uwekezaji kwenye maendeleo ya kilimo na vijijini, hasa Afrika ambako majanga na mizozo vimeacha wakulima taabani. Pamoja na kufanya mikutano na viongozi na taasisi mbalimbali, mabalozi wema hawa wa IFAD walitembelea miradi inayofadhiliwa na IFAD, mathalan Sierra Leone, Zambia na Kenya, na kushuhudia changamoto zinazokabili wakulima na kusikia kile wanachohitaji. Idris anasema.
The poor of this world,
Maskini wa dunia hii hawatafuti misaada bali wanataka uwekezaji. Uwekezaji wa watu, mazingira, ugunduzi na ubia. Tukiweza kupata fedha zaidi, masoko, rasilimali, teknolojia, ufahamu na watu, tunaweza kuwa na mustakabali tofauti.
a different future.
Sabrina akatoa tathmini alichoona na kinachopaswa kufanyika akisema, mara nyingi kwa wakulima wadogo, janga moja au msimu mmoja wa mafuriko au ukame au kutokuvuna msimu mmoja tu kuna walazimu kuuza rasilimali zao zote ili waweze kujilisha.
Too often, small-scale farmers are only one shock, one flood, one drought, or one failed harvest away from having to sell their assets to feed themselves.
Jamii za vijijini zimesheheni vijana wenye vipaji, masoko na uwezo.
Rural communities are filled with talented, youthful populations, vibrant markets, and an enormous potential.
Tumejionea wenyewe, si kwamba wanaweza tu kujilisha wenyewe, bali dunia nzima.
We've seen it firsthand.
Hivyo wanaweza na wasaidie ili walishe dunia.
Not only can they feed themselves, but they must and can help feed the world.